Ili uwe kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza hiyo alama subscribe iliyoko chini ya video yako na kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante sana.
Okay, karibu tena katika ulimwengu wa burudani na hii ni Bongo Media. Sasa jukumu letu sisi ni kusogezea update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Sasa issue inayotrendi kwa sasa ni kumhusu msanii Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, na ikumbuka kwamba bifu la wawili hawa limekuja kuwa moto kwa sasa na limekuja kuchochewa na meneja wa Diamond Platnumz anayefahamika kama Sallam SK, ambaye toka kipindi Harmonize yuko WCB inaonyesha kwamba watu wawili hawa walikuwa na shuki. Sasa ukiachana na issue hiyo bwana, issue inayotrend kwa sasa ni ile interview ambayo ameweza kuifanya msanii Harmonize na kufunguka ukweli wote kuhusiana na nyimbo za Tanzania kutopigwa kabisa Nigeria. Sasa ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba baadhi ya wasanii Bongo wanajikuta wao ni wakubwa na wanahisi kwamba ni wasanii wakubwa Afrika, lakini kumbe nyimbo zao hata Nigeria hazipigwi. Moja kwa moja direct wananzengo wakawa wameisha direct kwamba ametupa kidongo ama kijembe kwa msanii Diamond Platnumz ambaye kwa sasa yuko kule South Africa kwa ajili ya kukamilisha albamu yake, ambapo atakaa kule kwa muda wa mwezi mmoja sasa na kukamilisha albamu yake. Na tunafahamu kwamba albamu ya Diamond ni miongoni mwa albamu ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana, na pia Harmonize ambaye yuko Nigeria kuandaa albamu yake. Sasa issue hii bwana imeweza kuzua picha tofauti kwamba inakuwaje nyimbo za Nigeria sisi huku tunazicheza vizuri katika media mbalimbali, lakini wao hawachezi kabisa nyimbo ya Mtanzania yoyote. Sasa ni kidongo ambacho ameweza kukitupa msanii Harmonize. Issue zima ilikuwa kama hii hapo ambayo nimeamua nikusogezea muda wangu wa nguvu. By the way, nipende kushukuru ambao usha subscribe, lakini kama bado utakuwa subscribe, tafadhali usiache kusubscribe, kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokuja baada ya kuwa umesubscribe. Na mimi sina la ziada tu zaidi ya kushukuru na kuambia asante. I'm out. Ciao.